Hali si shwari kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz, na watu wengi wanasema jambo hili likiendelea hivi Zuchu itabidi akae pembeni na Diamond Platnumz aweze akakaa na mamake chini, aweze akamwelewesha vizuri kabisa kwamba mama, mimi nampenda sana Zuchu na pengine Zuchu ndiye ambaye atakuwa mwanamke wangu wa ndoa. Hayo ni mambo ambayo Diamond Platnumz kwa sasa hivi itabidi ayafanye, kwa sababu jambo ambalo tunaliona kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz ni wazi kabisa kuna kitu hapa hakijakaa sawa kabisa kati ya Diamond Platnumz pamoja na mamake mzazi, bila kumsahau Zuchu. Sasa unajua, mwanzoni ilisemekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz hapatani kabisa na Zuchu na vitu kama hivyo, lakini baadaye hapa mwaka jana mwishoni hapa kuna video mbalimbali ambazo tuliziona za Zuchu akiwa karibu kabisa na mama Dangote na vitu kama hivyo. Hivyo kuna namna ambavyo, kuna jinsi ambayo mama Diamond Platnumz alikuwa anajitahidi sana kukaa karibu na Zuchu, lakini ilishindikana. Na inasemekana mwaka huu sasa, mwaka huu 2025 mwanzoni kabisa pale mama Diamond Platnumz alikuwa anatumia mbinu mbalimbali za kumgombanisha Zuchu na msanii Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba alikuwa anamtumia Juma Lokole na Juma Lokole alikuwa anamchafua Zuchu na vitu kama hivyo, lakini mbinu zote hizo ambazo zimetumiwa na familia ya Diamond Platnumz bado zimegonga mwamba na bado Zuchu na Diamond Platnumz wako pamoja. Sasa inasemekana kwamba kuna maneno ambayo mama Diamond Platnumz huwa anayatoa ndani ya familia na anayapeleka moja kwa moja kwa wambea. Sasa kuna huyu dada mtangazaji wa Wasafi anaitwa Maimartha. Inasemekana kwamba kuna maneno ambayo alichukua kutoka kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz ayasambaze na moja kwa moja hadi Jacopa sasa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu akamwambia huyu dada mtangazaji anaitwa Maimartha, akasema kwamba hayo maneno najua anayekupa hayo maneno ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo kidogo limeleta utata mkubwa sana na ishu kama hizo. Sasa moja kwa moja jinsi ambavyo mama Diamond Platnumz sasa hivi akihojiwa kuhusiana na Zuchu na vitu kama hivyo, kuna namna ambavyo anajibu, na haya majibu ni wazi kabisa kwamba huyu mama bado hana mapenzi ya kweli kabisa na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja ameligundua baada ya interview moja ambayo amefanya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na huyu dada anaitwa Maimartha. Na ukiangalia jinsi ambavyo Diamond Platnumz anajibu haya maswali, utaona kabisa ni kama hataki kumzungumzia Zuchu, ni kama hamkubali Zuchu. Sasa watu wengi wanasema jambo hili litakaa hadi lini, kwamba Zuchu atapata msamaha lini kutoka kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Hilo ndo swali kubwa kabisa, na watu wengi wanasema ili ndoa ya Diamond Platnumz idumu, basi moja kwa moja itabidi kwanza Zuchu na mama Diamond Platnumz wawe pamoja na wapatane vizuri kabisa. Hapo ndipo Diamond Platnumz afunge ndoa na Zuchu na maisha yaanze upya kabisa. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa. Uwe na siku njema.